Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa karo la kuhifadhia maji taka katika soko la Kampochea Tandika mkoani Dar es Salaam kumesababisha mamalishe kwenye soko hilo kumwaga maji taka barabarani na kujikuta matatani na mamlaka za mji. Uongozi wa soko hilo unasubiria ahadi ya mbunge wa Temeke aliahidi kujenga karo, lakini mpaka sasa hajatekeleza.
Yaani kero yetu ya karo si inatutesa vibaya sana, kwa sababu endapo tunapomwaga hata kama maji barabarani, hao wenye madereva wa bajaji pia nao wanakelekwa ile maji wanavyoyachezea barabarani, na tunavyomwaga kwenye mtaro, mtaro yani unakuwa unanuka kupita maelezo, yani unatoa harufu, yani mpaka huko mabandani watu wanakosa amani. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mbunge wetu atusaidie kuhusu mpango wa karo.
Tunamwomba mheshimiwa mbunge, kwa sababu mwenyekiti wetu alishakwenda kumuomba na akaahidi atatujengea. Kwa hiyo tunamwomba mheshimiwa mbunge atusaidie kwa hili, kwa sababu sisi mamalishe ndio maisha yetu hapa yalipo. Watoto wetu wanasoma, wamekuwa kwa hapa hapa, wanaendelea kusoma mpaka leo. Hii ndio kazi yetu na ndio ajira yetu.
Kwa hiyo tunachokiomba, tunachomuomba mheshimiwa mbunge bado anaendelea kusisitiza ile ahadi yake aitekeleze. Naamini uwezo huo wa kujenga karo hapa yeye anao, akishikiana na diwani, yeye diwani kama upande wake ashafanya kazi yake, ashatengeneza ofisi ya soko. Sisi tulikuwa na shida ya ofisi ya soko, tulijenga tukamuomba bati akatupa bati, na ofisi ya soko bati ishapigwa tayari. Kwa mheshimiwa diwani yeye kidogo katusaidia kwa kiasi chake kikubwa tu, katoa pesa yake kwa ajili ya bati, na bati ofisi ipo pale na bati ishapigwa. Kwa hiyo tunaona mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wa jambo hili la karo hapa akishikiana na mheshimiwa diwani na halmashauri, inawezekana ili karo likajengwa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Mawa wilayani Ruangwa mkoani Lindi wamepata ufumbuzi wa changamoto ya kukosekana kwa maji safi na salama na kutembea umbali mrefu inayowakabili kwa muda mrefu. Wakizungumza, wananchi hawa wamesema walikuwa wanatumia muda mwingi na kutembea muda mrefu kufuata maji, hali iliyosababishia kushindwa kufanya shughuli za kimaendeleo.
Hapa tulikuwa tunatoka kitambo kirefu. Kipindi hicho tulikuwa tunatoka nani wapi? Walikuwa wanaita wapi? Chiangani. Unaona? Sasa hivi mpaka tumepata haya maji, hata kwa maana sisi tunashukuru. Na sasa tukirudi mashambani, basi tunarudi tunayakuta pa maji na tunafanyaje? Tunayachota.
Miradi ya ujenzi wa miundombinu rahisi unanufaisha vijiji vitano ambapo itagharimu takriban shilingi milioni 325.
Mradi huu una lengo mahususi la kuondoa changamoto ya huduma ya maji katika vijiji vyote vitano nilivyovitaja. Hivyo kupitia mradi huu wananchi watapata huduma ya maji safi na salama kupitia miundombinu rahisi iliyojengwa. Bajeti iliyotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni shilingi milioni 325.
Mpaka tarehe 31 mwezi huu tuhakikishe shughuli zote ambazo zimebaki katika vijiji vyote ambavyo tumechimba hivi visima vitano viwe vimekamilishwa. Nimekagua mradi, nimeweka jiwe la msingi, lakini nimeingia mle ndani, nimebaini kuna changamoto pale kidogo kwenye ile mita.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Majumba Sita kata ya Mogo wilayani Ilala jijini Dar es Salaam wameomba kujengewa miundombinu ya kuondoa maji machafu katika eneo hilo linalohatarisha usalama wa afya zao. Wameeleza kuwa maji yamekuwa yakituama na kuingia ndani ya nyumba licha ya kuwa wamekuwa wakiahidiwa kutengenezewa miundombinu ya kuondoa maji hayo.
Na kulingana na mazingira haya, hii kero ilitupelekea mpaka tumefika serikali za mitaa, sio mara moja wala sio mara mbili wala sio mara tatu kwa ajili ya hii kero. Kwa bahati nzuri serikali naye imetupa mkono, wakaja baadhi ya watu kuja kuangalia hali halisi ya mtaro kwa mara moja, mara mbili, mara tatu hadi mara nne, lakini cha kushangaza zaidi hakuna kilichofanyika.
Baada ya mradi kuanza, ilikuwa ikinyesha mvua maji yanapita kama kawaida, lakini baada ya kunyesha mvua kama mbili tatu hivi ndo maji yakaanza kutuama kama hivi. Baada ya maji kutuama kama hivi, tukawa tuna wale watu wa mradi tunaongea nao, wakawa wanawaita wakuu wao, wanakuja hapa wanaangalia, naambia vipi, wanasema kwamba watarudi, watakuja kuparekebisha.
Kuahidi hajatuahidi kwa sababu bado wako miundombinu ya kutengeneza barabara, hatujajua plani zao wanazotaka ziweje, ila taarifa ishafika, washakuja sana. Kama maji unayaona haya hapa, maji unayaona haya maji unayaona.
Sio maji mazuri, ni maji machafu ambayo mtaro wa maji machafu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.